Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shuraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo nimekuja tena mbele yenu kwa ajili ya kutoa elimu hii, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala elimu hizi tunazozitoa ziwe ni elimu zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza swali katika grupu la WhatsApp kwa mashehe, hebu tuelekeze dawa ya mtoto ambaye ni mtundu. Dawa ya mtoto ambaye ni mtundu, yani mtoto mkorofi, hasikii, kila akiambiwa na wazee wake lakini hasikii. Sasa mtoto mkorofi, ili apunguze utundu au aache utundu, tumfanyie tiba gani? Tumfanyie dawa gani? Kwa inshallah khairi, chukua peni na karatasi, andika haya nitakayokueleza hapa, ili Mwenyezi Mungu apate kumfanyia wepesi inshallah. Mtoto yote ambaye ni mkorofi, mtoto yote ambaye ni mtundu, basi chukua sawa majani ya mkunazi. Chukua majani ya mkunazi. Mtoto mtundu na mtu mtundu ambaye ni mkorofi, basi chukua majani ya mkunazi, kisha chukua na majani ya mkwaju, mti wa mkwaju, majani yake chukua, kisha chukua na majani ya mtunguja, watu wa bara wanaita mtulatula. Kwa majani ya mtulatula, mtunguja jina jingine, au majani ya, pamoja na majani ya mkwaju, pamoja na majani sawa hayo mengine nilikutajia, majani ya mkunazi. Kwa majani ya tatu, majani ya mkunazi, majani ya mtulatula yani mtunguja, na majani ya mkwaju. Ukishapata majani ya aina tatu, yatia katika maji kwenye sufuria lako, maji tia mengi, lita 3 tia, kisha chemsha kwa pamoja. Yakishachemka yale majani na yale maji, ile dawa ukishaiepua, ile dawa isomee Suratu Qaf kwa majani ya mtulatula, majani ya mkunazi na majani ya mkwaju, yachukue kwa pamoja, tia katika sufuria maji lita 3.5 au lita 3, kisha chemsha kwa pamoja. Kisha baada ya hapo ikichemka ile dawa iepue chini. Ukishaepua chini ile dawa, isomee ile dawa Suratu Qaf mara moja. Ile dawa utasoma Suratu Qaf mara moja. Kisha baada ya hapo utakuwa unamuogeshea yule mtoto wako mtundu asubuhi kidogo, umchanganyie katika maji yake ya kuogea, na usiku unapotaka kulala muogeshee kidogo kwa muda wa siku 7. Yakiisha maji ya lita 3, chemsha mengine lita 3 mpaka atimie siku 7. Yakiisha chemsha mengine kwa muda wa siku 7, ogee. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ataacha utundu na ataacha ukorofi mtoto huyo, na Mwenyezi Mungu atamjalia kheri, atakuwa ni mtoto mtiifu. Ikiwa pengine mkubwa huwezi kumuogeshea wewe, basi mchanganyie katika maji yake ya kuogea, au mtilie katika maji yake kama ni chakula sawa, unaweza kumtilia katika chakula chake, anaweza akanywa. Akifanya hivyo tu, basi mtoto huyo ataacha utundu. Lakini kuogea ni bora zaidi, sawa. Unaweza kumdanganya, unaweza kumlahai, ogea dawa hii ya kuondosha hasadi, kumbe ni dawa ya kuacha utundu. Kwa mtoto yule aogee kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utafanikiwa na mambo yote yatakuwa sawa inshallah. Kwa hilo fanya inshallah, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Kwa dawa ya mtoto mtundu ambaye hasikii, basi tiba yake ni hiyo, nenda kamfanyie inshallah, Mwenyezi Mungu atakufanyia pesa. Sina la ziada, namba zangu za WhatsApp zipo, ukihitaji basi unaweza ukaenda na WhatsApp na inshallah tuko pamoja inshallah. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.